Aha. Hiyo mimi namo.
Ah,
Huko nyuma ya yamo yamo.
Huku full burudani tu bana, huku full burudani tu. Mateso yapo upande wa pili.
Upande upi?
Kule.
Wapi pataje?
Kule kwa watoto wa Mudi kule, kule ndo kuna mateso kule. Ila ukija huku, huku full kuulamba tu.
Sasa watoto wa Mudi wameingiaje na wakati mimi nilikuwa najua nasema watoto wananili wapika chapati.
Kwani wewe hujaona mitaani sasa hivi? Sasa hivi watoto wa Mudi wote sasa hivi utakuta kuna simu anafanya hivi. Unajua ina maana gani? Kwamba pigeni selfie za mwisho mwisho kwenye ligi, mwenye ligi yake anakuja. Na ndio maana unakuta anapiga na tunazidi kuwakumbusha. Maana leo tupo kwenye mechi ya klabu bingwa, si ndio hivyo? Kwenye ligi kule tushamgonga mtu 5. Kwa hiyo bado marejeo siku ya Jumanne. Sasa ndio maana tunazidi kuwakumbusha watoto wa Mudi kwamba pigeni selfie mara ya mwisho hapo juu. Siku ya Jumanne tunagudulia mbali.
Azam jana hapa wamelia kweli kweli na msiba bado unaendelea.
Sasa na ndio maana nilivyoanza nilikwambia upande wa pili. Yaani unapomzungumzia Simbiliso umemzungumzia Azam, weke mfunga madishi. Wale ni partner wale, pipa na mfuniko. Yaani shamba la Bwana Eli, mbuzi Bwana Eli.
Lini wamekuwa hivyo
La, la, la. Yaani Azamu na wale watoto wa Mudi. Yaani shamba la Bwana Eli, mbuzi Bwana Eli. Azamu mwanachama, mmiliki wa timu ya Azamu ile, timu ya Azamu ile, mmiliki wa timu ile. Ana kadi ya wanachama watoto wa Mudi.
Sasa yeye
mashabiki, ngoja, mashabiki watoto kwanza Azamu ana mashabiki ujue. Mashabiki wa Azamu ndio mashabiki wa watoto wa Mudi wale. Na hiyo yaani utaki kama utaki dada, mimi sikubembelezi mimi.
Sijui ndo najua kutoka
kwako. Hivi. Ukitaka uamini hilo. Tukimtaka mchezaji wa Azamu, mbilinge mbilinge lake mpaka tunamchukua. Hapo pana kazi hapo. Lakini ngoja mtake mtoto wa Mudi mchezaji wa Azamu. Yaani bure anapewa.
Naomba niongezee neno hapo. Wangekuwa na mashabiki wasingeweka kiingilio ice cream.
Umeona huyo kamaliza. Jana hapo kwa umevaa jezi ya Azamu unaingia bulu ukiingia ukipita hapo unapewa ice cream na ukwaju unaingia ndani huko. Lakini unaona hata hivyo hivyo kaenda kadundwa huko biashara imeshaisha. Na ndio maana tulisema michuano ya klabu bingwa kuna mwenye kwenda kuwakilisha nchi na kuna kwenda kwa kanuni. Sasa wanaokwenda kwa kanuni ndio washaanza kubutuliwa mmoja baada ya mwingine. Wataniacha mimi tu mwenye ligi yangu ya klabu bingwa nilobeba makombe yote mawili. Mimi nilishasema mnakwenda kudanga huko, sio huyu naye sio alienda Uturuki sijui na mwenzie yule. Tuambia angalieni, mimi nimekaa zangu msimu uliopita yote miwili niliweka kambi Kigamboni, lakini kabeba makombe yote hamu. Lakini hao wengine wanaenda kuweka kambi wote walibutuliwa mapema tu. Sasa tunaomba sheria ibadilishwe hata kwenye ligi kwa kuna mechi za mtoano. Tunaomba hata kwenye ligi sasa hivi kwa kuna mechi za mitoano.
Na kuona umenenepa
Nakwambia hivi, yani ikiletwa ile sheria ile, wakaileta sheria ili kombe linabeba miaka 800 ili nabeba mimi tu. Azamu kwa timu ile mbovu. Mimi nilishasema Azamu kazi yao jamani, wanazo mbili tu kwenye mpira huko kafakamia tu. Azamu kazi yake jamani inajulikana, kuuza askrimu, ukwaju na kufunga madishi. Sasa kwenye mpira huko kapata nini huko? Nyenyewe jiulizeni jamani, Azamu kazi yake nini? Na angalia Fei Toto mpira alikuwa anacheza jana. Yeye na golikipa kaangua mapapai. Yeye na golikipa kaangua embe. Sasa Bangala, umemwona Bangala nani?
Penalti hazina mwenyewe.
Ngoja, kuna kabla ya penalti, kuna ilikuwa kama dakika ya 80 80 80 na ushe hivi. Fei Toto yeye na golikipa kaangua mapera huko. Sasa
kukosa kosa hata mahela alikuwa
hivi, mimi nilishasema Fei Toto katoka kwenye chuo. Yaani anatoka form 4 amekwenda la kwanza. Hivi kuna akili tena hapo? Nilimwambia Fei Toto. Unakwenda hao kwa wauza ukwaju hao, eke wauza lambalamba, eke funga madishi. Ukienda mpaka dirisha dogo wewe bado unacheza mpira Azamu. Niite wu wu wu, nimekaa pale biashara ishaisha yule. Sasa mimi namshauri, ushauri wangu wa bure kwa Bakhresa. Ushauri wangu kwa Bakhresa. Wale watoto wale mpaka sasa hivi Bangala pamoja na yule nani yule hawana msaada wowote. Sasa kwanza wale wachezaji wote kina Kamiko sijui nani huyu Feisal. Sasa hivi kwanza sasa hivi jua linawaka. Wabebesha madeli ya juisi, enda kauze juisi mtaani, hamna mpira mle tena. Na kama madeli vipi? Sasa hivi majoe kule mpaka huko Buguruni nimesikia madishi yameyumba huko. Kwa hiyo wapewe spana waenda kakarabati nani, waenda wakafunge madishi kwenye viwambaza vya watu. Hamna mpira mle.
Sawa. Mechi ya leo na Asasi pale. Mnaonaje pale?
Kwanza uzuri mimi nilikuwa nasubiri kwanza mpinzani wangu ni nani kwenye michuano ya klabu bingwa. Sasa jana nimekaa kwenye TV nikaona mtu kashajipendekeza. Hani Elmeleki, Hani Elmeleki kashaingia kwenye 18 zangu. Nimeangalia mechi ya kwanza chupili chupili, mechi ya pili jana chupili chupili. Sasa yule na yeye nitamwangalia, mimi napiga mtu kutokana na jinsi anavyochonga chonga kwenye press.
Mwaka jana mlitolewa na Msudani pia.
Wanakwambia kuteleza si kuanguka. Unaweza ukateleza kumbe ukajiongezea mwendo. Unajua kuteleza unakwenda safari masafa mbali. Unaweza ukateleza kule, unaona bana. Kwa hiyo sasa tumeshajirekebisha michuano yetu, tushajua sheria ishabadilishwa. Si ndio hivyo? Kwamba ukitolewa kwenye klabu bingwa huwezi kwenda kwenye kombe la shirikisho. Kwa hiyo sisi tumejiandaa, hapa tolewi mtu hapa. Nagonga Jibuti kwanza, nimemgonga nyumbani kwake kitu cha namna hii. Sasa anajileta mwenyewe Tanzania.
Sasa nimemwangalia jana kwenye press, mpole mkimya, haongei, achongi chongi kama nani KMC. Maana KMC kilichomponza siku ile ni domo. Unaona basi tunapiga mtu kulingana na domo lake. Sasa nimemwangalia huyu tangia amekuja Tanzania, naona mpole, mnyonge, akasema sie katuponza domo kikamkuta cha KMC KM nani yule mkusanya mapato. Kwa hiyo mpole mkimya, kwa tunakuja kumtwanga kulingana, lakini hata kama akija kiupole ila tano zinamuhusu.
Una vibe sana alafu unaonekana nyama zimeongezeka ongezeka, umenenepa.
Unajua kwa nini? Unajua staili zote za Tanzania hii zinaanzishwa na Yanga. Ukija kwa mzee wa kujaza makambo alitoka Yanga. Ukija kwa mzee halo alikuwa nani? Donald Ngoma imetoka kwa Yanga. Akaja Fiston Kalala Mayele mpaka wanajeshi akawa anasema muda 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 kutetema. Yanga. Sasa hivi tumekuja na wazee wa kuulamba. Unaona bana namna hiyo wazee wa kuulamba.
Umechomekea.
Wazee wa kuulamba. Mambo ya Simbilisi huwezi kuyapata bwana. Simbilisi kule tabu tupu, mateso tupu. Yaani sisi unajua msimu ukianzaga ni furaha mwanzo mwisho. Wala Simbilisi ukiona anashangilia Yanga hachezi. Yaani unaona sasa. Yaani sisi tu tunacheza, hatuchezi, furaha iko pale pale. Lakini wale wenzetu wale furaha waga inakuwa pale Yanga ambapo hachezi ligi kuu. Na ndio maana nimekwambia wanapiga selfie za mara mwisho mwisho. Sisi tupo huko bwana tunaendelea ku bang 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 na wazee kuchomekea tupo na Yanga wanaitwa nini? Nani wanaitwa masapota. Wanazidi kutusupport sisi wanachama na mashabiki wa Yanga bana. Kwa hiyo mechi ya Sudani niwaombe wanachama wote tukimdungunywa leo tunakwenda wote mpaka Sudani. Leonard Ricard Leonard Luzio ananiambia rais wa hei wote Tanzania lazima muende Sudani. Sasa je, Simbilisi naambie kuna shabiki gani anaweza kwenda kule? Timu yenyewe haina wanachama, timu yenyewe haina viongozi, timu yenyewe ipo ipo tu, timu ya wauza juisi full. Hebu watu wote hizi fulani unazoziona hizi, huu ni mtoli tu, nyama bado. Yaani hapa hizi ni nini? Huu ni mtoli tu, nyama bado ujue. Je, ziko chini. Sasa je, kama huu ni mtoli, je tukifika kwenye nyama itakuwa?
Gamondi anasema bado anajitafuta, timu bado hajaipata vizuri.
Ila Gamondi awe na huruma jamani, eh? Yaani Kipigo kile cha paka mwizi kile cha juzi kile cha KMC jamani, alafu anasema bado.
bado hajajipata.
Mimi ningeona kwanza ishie kwanza pale 5 7 ndio huyo mwizi. Tukimpiga mtu 10, kuna siku timu inaweza sileta timu uwanjani ujue. Kwa sababu KMC kwa kiama kile sidhani kama mzunguko wa pili anaweza kaleta timu uwanjani.
Wanakimbia.
Kwanza yule usiseme Gamondi, yule anaitwa Arsene Wenger. Tunaona upaa ule yule.
Ya lini hayo?
Yule Arsene Wenger, tunaona upaa yule au unaonaje? Sasa kipindi kile cha nani yule alikuwaga Profesa Nabi. Profesa Nabi wale watoto wa Mudi wale wanakwambia ukimkaba Mayele biashara imeshaisha. Sasa hivi hii ya Gamondi aka unaweza kumuita Arsene Wenger. Hujui hata umkabe nani, maana ukimkaba nani? Ukimkaba Aziz Ki unaweza ukashangaa hata Diarra anakuja kukukanda. Kwa hiyo sasa hivi yani huko hatunaga mbambamba, si mpaka golikipa anakuja na kukanda. Kwa hiyo sasa tunamwangalia kaka anakujaje kujaje. Kakileta waluwalu 8, kakija kipolepole 5. Kwa hiyo tunapiga kulingana na yani akija kiheshima heshima 4. Yani sisi tunapiga kulingana na domo la udaku, maana KMC kilichomponza lile domo lile. Sasa na sisi tukaenda tukapiga umumo kwenye mdomo. Lakini msemaji alompata sasa hivi kidogo anakuwa anaongea maneno ya hekima, anajua kabisa anacheza na bingwa wa nchi, bingwa alovaa mamedali ya kafu. Sasa tumemwona yule mwingine kashatolewa klabu bingwa, kashaliaibisha taifa, yule Azamu funga madishi yule. Kwa hiyo sasa waniache mimi nakwenda kuwakilisha nje. Eh bwana, mimi naona kwenye michuano hii ya kombe la klabu bingwa mimi mpaka finali nabeba kombe ambayo nitaenda naye kidogo kidogo Singida Big Star. Lakini huyu Simbilisi naye kitakuja kumkuta kilichomkuta mwezi Azamu jana.
Skudu karejea jana.
Hajaja peke yake. Kaja na familia kwamba mimi nimeshafika, mimi niende wapi? Yaani unaambia kaja na watoto, mama, baba. Yaani anakuambia nataka tafute kibali nihamie niwe ni Mtanzania. Na sio huyo tu, mpaka mzee wa kuchomekea Max Nzengeli. Eh bwana, useme kazi siku mbili hizi hizi. Usije ukakuta naye tayari naye anatafuta kibali, naye Mtanzania. Eh bwana, ndio mimi namshangaa Feitoto. Amehamaje jamani, anahama kwenye timu ya makombe ya makombe ya Golden Nifo. Anakwenda kwa uza ice cream wekeo wafunga madishi. Wai, yule kapotea kashafwaya yule. Na ndio maana sisi tumemwambia dogo, huko umekwenda kufunga madishi ya Azamu. Kama mpira biashara imeshaisha. Hana maajabu yoyote.
Bwana, tukutane baada ya mechi.
Ngoja nikamuambe kwanza na kitu kama hiki hapa.
Na leo kosa kosa kala nane.
Sawa bwana.